Lazima ukamilike kwenye maeneo mangapi? Sema matatu jamani. Hata hii hamuoni jamani, wana wa Mungu. Pokea tu taratibu, usiogope, usiogope, usiogope. Alafu memory card shilingi 9,000 unapata. Ile pale anakuwekea nyimbo mbili. Mchungaji nako kawimbo jamani. Priska utamnunulia memory card pale alafu atakulipa taratibu. Mambo matatu lazima ukamilike ili tuseme una uzima. Sema mwili, nafsi, roho. Tumeelewana? Au kwa maana nyingine tunaweza tukasema kwa lugha rahisi, akili yako lazima ikae vizuri, mwili wako lazima ukae vizuri, na roho yako lazima ikae vizuri. Hapo tunasema mtu ni mzima. Sasa unajikagua kama wewe ni mzima kama ifuatavyo, sawa eh? Mwili wako unatakiwa ukae sawa, hakuna magonjwa. Umeelewana? Msiogope, hiyo ni iPhone. iPhone na ni mpya, na siku ya tatu leo, kwa button ya kupokelea bado inamtesa mwili. Hauwezi ukasema kwamba mtu ni mzima kama ana magonjwa, ana magonjwa, ana magonjwa. Tumeelewana? Lakini mwili hauwezi ukatajwa kwamba ni mzima kama mwili hautunzwi vizuri, chakula na mavazi. Tumeelewana? Hapo ni eneo la mwili ambalo nitarudi, lakini ngoja kwanza niende rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho yako inamwabudu Mungu, inamtolea Mungu ibada, inasoma neno, inaomba. Mungu asaidie sana. Roho. Na kwa nini nimetanguliza roho? Kwa sababu roho ndicho kitu cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote. Kwa hiyo kama unampenda Mungu nusu au robo, hapo tunaweza tukasema kwamba bado unaumwa. Ni mtu unaenda kanisani mara moja kwa mwaka, hapo unaumwa. Unaenda kanisani unasinzia kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho, hapo unaumwa. Hautoi sadaka, ni mwezi wa sita, hapo unaumwa. Kiroho una upungufu wa kinga roho. Tuko pamoja? Tumeelewana? Na magonjwa haya ya roho yanawatesa watu mno. Tumeelewana? Moyo haupati ibada, haupati muda wa kuomba. Mara ya mwisho umefunga lini? Baada ya kujua mwenye nyumba anakuja kukutimua, ukaenda kufunga tena, wenyewe umefunga kidogo. Una tatizo la moyo. Sorry, roho. Nikisema moyo hapo watu roho inaumwa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapozungumzia uzima, kuna watu ni wako vizuri kwenye muonekano huu, lakini tatizo liko rohoni. Kwa hiyo mwambie mwenzako, anza kutibu roho. Anza kutibu roho. Ningeanzia kutibu mwili kabla sijatibu roho au sijazungumzia habari ya roho yako, ningekuwa mpigaji kama wapigaji wengine. Lakini tuzungumzie roho, kwa sababu roho ndicho kitu cha kwanza ambacho kinasababisha makanisa na nyumba za ibada ziwepo. Ni kwa ajili ya kutengeneza roho, kutengeneza chombo ambacho kitaenda kurithi ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni mwili hautaenda, mwili ni wa hapa. Mwili ni mbolea ya hapa duniani. Sasa hapo naukandia mwili kidogo, alafu baadaye nitarudi tena kuzungumzia umuhimu wake. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukiona umetanguliza mwili sana kwenye mambo, jua kwamba wewe ni mtu hapa duniani. Ukiona kanisa, huduma, mchungaji, mtumishi, nabii au yeyote anazungumzia sana mambo ya mwili na yule azungumzia habari ya roho yako, Yule anamtengeneza mkazi mmoja wa duniani ambaye ana makazi mbinguni, kwa sababu mbinguni kitakachoenda ni roho. Mama mmoja akasema, mimi sisuki rasta hapa duniani, nitasuka mbinguni. Mbinguni hakuna rasta. Na nikwambie kwa taarifa yako, mbinguni hakuna asali na maziwa. Ile ni lugha ya picha. Mbinguni kunakuwa ni mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Vitu vingine tunaviacha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni hakuna suti. Mbinguni hakuna ile soda inaitwa pe. Hakuna Pepsi na chips. Mbinguni hakuna Pepsi wala chips. Mbinguni inaenda roho. Mungu asaidie sana. Baba mmoja akasema, mimi sijaoa lakini mbinguni nitaenda. Mbinguni hakuna kuoa wala kuoana. Rafiki yangu mmoja akasema, mbinguni kuna wanawali warembo. Ukitenda matendo mema ukienda kule unapewa 7. Akasema na huko ni kujilisha upepo. Mbinguni hakuna kuoa wala kuoana. Kwa pamoja. Lakini mbinguni inaenda roho ambayo imeonyesha uchaji na utakatifu. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo uzima wa kwanza ambao inatakiwa mtu awe nao ni uzima wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima wa roho, maisha yako ya kiroho. Amen. Tumeelewana? Tunaondoka hapo. Naamini sasa hivi okay. Hebu kwa sala hii fupi, wewe ambaye umegombana na Yesu au na Mungu, hebu sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote. Leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninahitaji nikuone, nahitaji siku moja makazi yangu yawe mbinguni kwako, nifurahie uwepo wako. Amen.